Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Namuomba Mola Manna.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Fatma Saleh Musa, aishu fi Fuoni, ataallam madrasat Ihram, waqaftu amamakum liaqra'u tauhid. Anwaa tauhid wa fawaida, aina za tauhidi na faida zake. Limadha arsala Allahu rusul, kwa nini Mwenyezi Mungu aliwatuma mtume? Arsalahum lidawati ila ibadatihi, aliwatuma kwa ajili ya kuwalingania watu katika ibada zake. Wana fi shirki anhu, na kukataa shirki. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasul, hakika tumetuma katika kila umma mtume. An yabudu llaha wajtanibu taghut, wamwabudu Mwenyezi Mungu na kujiepusha na mila za taghut. At-taghut maanahu ash-shaytanu da'iya ila ibadati ghairi llah. At-taghut maana yake ni mashaitani wanaowalingania watu wamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal anbiyao ikhwa, na mitume wote ni ndugu, wa dinuhum wahid, na dini yao ni moja. Muttafaqun alaihi, wameafikiana wawili. Ma huwa tauhidu rabbi, ni ipi tauhidu rabbi? Tauhiduhu biafalihi, ni kumpokesha yeye kupitia matendo yake, kakhalqi, kama vile uumbaji wake, wa tadbir, na uendeshaji, wa ghairihima, na visivyokuwa hivyo. Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema zinamstahiki Mola mlezi wa ulimwengu wote. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anta rabbu samawati wal ard, wewe ni Mola mlezi wa mbingu saba na ardhi. Muttafaqun alaihi, wameafikiana wawili. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Rusail Ahmad Hassan, aishu fi Fuoni, ataallam fi madrasati al-Ihram, akaftu amamakum liaqra'u tauhid. Ma hiya al-ibada? Ibada ni nini? Al-ibada, ibada ismu jami'un lima yuhibbu Allah min al-aqwali wal af'al, ni jina la jumla la maneno na vitendo anavyopenda Mwenyezi Mungu mtukufu. Kadua, kama dua, waswala na swala, wadhabhi na kuchinja, wa ghairiha na mengineyo. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, kul inna salati, sema hakika swala zangu, wa nusuki na kuchinja kwangu, wa mahiyaya na uhai wangu, wa mamati na umauti wangu, lillahi rabbil alamin, vyote ni vyake Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe vyote. Nusuki maanahu dhabihi alhayawani, nusuki maana yake ni kuchinja wanyama. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama taqarraba ilayya abdi bishai'in ahabba ilayya, yoyote atakayefanya mja wangu anikaribii na kitu kinachopendwa na mimi, mimi aftaratuhu alaihi, zaidi ya kile ninachomwajibishia. Hadithu Qudsi rawahu Bukhari, Hadithu Qudsi imepokelewa na Imamu Bukhari. Kaifa naabudu Allah, tunamwabudu vipi Mwenyezi Mungu? Kama amarana Allah wa rasuluhu, tunamwabudu kama Mwenyezi Mungu na mtume wake alivyotuamrisha. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasul, enyi mlioamini mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii Bwana Mtume. Wala tubtilu a'malahum, na wala msiharibu vitendo vyenu. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alaihi amruna fahuwa rad, mja wangu anikaribii na kitu kinachopendwa na mimi, mimi aftaratuhu alaihi, zaidi ya kile ninachomwajibishia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi minkum.
اسمي أشورا بيد هميد، أعيش في فووني، أتعلم مدرسة إحرام، أقفت أمامكم لأقرأ فقه والاغتسالات مسنونات 17 غسلة.
Majosho yaliyosuniwa ni majosho 17. Ghuslul Jumaa, kuoga kwa ajili ya Ijumaa, walaidain, na idi mbili, walistisqal, na kuomba mvua, walkhusufi, na kupatwa kwa mwezi, walkusufi, na kupatwa kwa jua, wa ghuslu min ghusli lmayit, na kuoga baada ya kuosha maiti, walkafiru idha aslam, na kafiri pindi anaposilimu, walmajnun, na mwenda wazimu, walmughma alaihi, na waliozimia, idha afaqa, pindi atakapozinduka, wa ghuslu inda alihram, na kuoga wakati unapotaka kuhirimia, walidukhuli Maka, na unapotaka kuingia Maka, walwukufu bi Arafa, na unapotaka kusimama Arafa, walimabitu bi Muzdalifa, na kuoga kwa ajili ya kupitisha usiku katika eneo la Muzdalifa, walirami aljimari thalatha, na kuoga kwa ajili ya kwenda kupiga mawe katika jamarat, walitawaf, na kuoga kwa ajili ya kufanya tawaf, walisai, na kuoga kwa ajili ya kufanya sai, walidukhuli madinat Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kuoga kwa wakati unapotaka kuingia katika mji wa Madina. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Sahil Hashim Abed, aishu fi Fuoni, ataalam madrasat Ihram, wakaftu amamakum liaqra'u fiqhi. Almia, maji. Almia alladhi yajuzu biha tathiru sabu mia, maji ambayo yanafaa kujitoharishia ni maji aina saba. Mau sama, maji ya mvua, wa maul bahri, na maji ya bahari, wa mau nahri, na maji ya mito, wa maul biri, na maji ya kisima, wa maul ain, na maji ya chemchemu, wa mau thalji, na maji ya barafu, wa maul baradi, na maji ya umande. Thumma almiyau ala arbaati aqsam, kisha maji yamegawika katika sehemu nne. Tahirun mutahirun ghairu makruh, maji yaliyo safi yenye kusafisha yasiyochukiza, wa huwa almaul mutlaq, nao ni maji yaliyoachiliwa. Wa tahirun mutahirun makruh, na maji yaliyo safi yanayosafisha yanayochukiza, wa huwa almaul mushammas, nao ni maji yaliyopashwa jua. Wa tahirun ghairu mutahhir, na maji yaliyo safi yasiyosafisha, wa huwa almaul mustama, nao ni maji yaliyokwisha kutumika. Wal mutaghayyir bima qala dhahu min at-tahirat, na maji yenye kubadilika kwa kuchanganyika na vitu tohara. Mau najis, na maji yaliyonajisika, wa huwa alladhi halat fihi najasa, nao ni maji yameingia ndani yake najis. Wa huwa duna kullatain, nao ni chini ya kullatain, au kana kullatain fataghayyar, au japokuwa kullatain yakabadilika. Wa hadha salamu al afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Ikfalisa Musa, aishu fi Fuoni, ataallam madrasat al-Ihram, akaftu amamakum liaqra'u sira. Adarsul khamis wa ishirun, somo la 25. Islama Hamzata wa Umar, kuslimu Hamza na Umar. Fi sanati al-khamisati aslama rajulani min kibari Quraish, katika mwaka wa tano walislimu watu wawili miongoni mwa wakubwa wa Quraish, mashuhurani bilquwwati washajaa, kwa nguvu, mashuhuri kwa nguvu na ushujaa. Wahuma Hamza, nao ni Hamza amma nabii sallallahu alaihi wasallam, ami yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Umar ibn Khattab, na Umar ibn Khattab thania khulafai rashidin, wa pili miongoni mwa khalifa waongofu. Wakana Umar kabla islamihi, na ilikuwa Umar kabla ya kuslimu kwake, min a'dham muaridhina lilislam, ni miongoni mwa wapinzani wakubwa wa Uislam, walmuntaqimina mimman aslam, na wenye kuadhibu miongoni mwa wanaosilimu. Fa'azza Allahu lislama biislamihima, Allah akaupa nguvu Uislamu kwa kusilimu kwao. Wakana almuslimuna fi dhalika waqti 40 rajula, na ilikuwa Waislamu wakati huo ni wanaume 40, wa ihda ashara mrat, na wanawake 11. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ismi Abdurauf Ahmad Omar, aishu fi Fuoni, ataallam madrasat Ihram, wakaftu amamakum liaqra'u sira. Adarsu tasi, somo la tisa, hukmu baina Quraish Baina Quraish fi wad'i al-hajar al-aswad, hukumu yake baina ya Makuraishi katika kuliweka jiwe jeusi. Fil khamisati wa thalathina min umrihi, katika umri wake wa miaka 35. Adamat Quraishun al-Kaaba, Makuraishi waliibomoa al-Kaaba. Wajadadat binaa, na akalijenga upya. Wakad ishtaraka maahum sallallahu alaihi wasallam fi binaiha, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alishirikiana nao katika kulijenga. Wakana yahmilu alhijarata ma ashrafi Quraish, na alikuwa akibeba mawe pamoja na watukufu wa Quraish. Wamaahu maamuhu Abbas, pamoja naye ami yake Abbas. Wakhtalafat Quraish, wakahitilafiana Makuraish fi man yadau alhajara alaswada makanahu, ni nani atakayeliweka jiwe jeusi mahala pake. Thumma ittafaqu ala an yakuna alhakam, kisha akawafikiana kwamba atakayekuwa hakimu awwala dakhilin min almasjid, ni mtu wa kwanza atakayeingia msikitini. Fakana awwalu dakhilin Rasulullah, ikawa mtu wa kwanza kuingia msikitini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wafarihat Quraishun bi, na Quraish wakafurahi. Wakalu radhina bil amin, na akasema tumemridhia mwaminifu. Waadha alhajara fi rida, na akaliweka jiwe katika kitambaa. Watalaba min kulli raisin an yumsika bitarafin min arrida, na akamtaka kila kiongozi wa kabila ishike pembe ya kitambaa. Thumma amarahum birafi, kisha akaamuru alinyanyue. Falamma wasalu bihi ila maudhi, na alipolifikisha mahala pake, akhadhahu rasulu biyadi, akalichukua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wake. Wawadaa biyadi sharifa, na akaliweka kwa mkono wake mtukufu. Fazala alkhilafu bihukmihi, na ikaondoka ikhtilafu kwa hukumu yake. Wataajabat Quraishu min quwwati fikrihi, na akastaajabu Makuraishi kwa ukubwa wa fikra zake. Wa hadha salamu alafu minkum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Mumin Ramadhan Juma.
واسمي لوسا سلمى بن.
واسمي تحية محمد خميس. نحن تلاميذ في مدرسة الإحرام، قمنا أمامكم لأقرأ اللغة العربية. السلام عليكم يا أحباء. اليوم سنتحدث عن موضوع مهم جدا، وهو أهمية الأذكار اليومية، خاصة أذكار الدخول والخروج من المنزل. هل تعرفون لماذا نخص الأذكار اليومية؟
لأنها تساعدنا، أليس كذلك؟
أحسنت يا مؤمن. الأذكار تقربنا من الله وتجلب لنا البركة وتحفظنا، فالأذكار اليومية حماية لنا من الشرور وتجعل يومنا مباركا. ومن أهم هذه الأذكار دعاء الدخول والخروج من المنزل الذي أوصانا به رسول الله صلى الله عليه وسلم. تعرفون لماذا؟
لأنها تبارك بيتنا وتحفظنا من الأذى.
بالضبط يا لوثا، فقد علمنا النبي صلى الله عليه وسلم أن نقول عند دخول المنزل: بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا، لأن ذكر الله عند الدخول يجعل البيت محميا من الشياطين وملؤه الخير. وعند الخروج نقول: بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
وماذا تعني توكلت على الله يا معلمة؟
سؤال جميل يا مؤمن. توكلت على الله. ثاني، أنني أعتمد على الله في كل شيء وأطلب منه أن يحفظني ويوفقني. وعندما نقول ولا حول ولا قوة إلا بالله نؤكد أننا لا نستطيع فعل شيئا إلا بمشيئة الله وقوة.
فهمت، يعني الأذكار تعطينا القوة والتوفيق من الله.
أحسنت يا لوثا. لذلك من المهم أن نتذكر الأذكار في كل مرة ندخل أو نخرج من المنزل، لأنها يجعل يومنا أفضل وتحمينا. الآن نتذكر أن نقول بسم الله والسلام عليكم عندما تدخلون، فماذا يجلب الطمأنينة والمحبة بين أهل بيت.
سنحاول تذكرها دائما.
هذا رائع. تذكروا يا أحباء، الأذكار اليومية من أحب الأعمال إلى الله، وهي التي تعيننا على أن نكون أقرب إليه وتشعر بالإيمان. وهذا السلام والعفو منكم.
السلام
Warahmatullahi wabarakatuh.
اسمي عارف سالم آل.
Wa ismi Ruhaila Maulid Sharia.
واسمي سادة عمر جuma.
واسمي هجيرة عثمان خميس. نحن تلاميذ في مدرسة الإحرام، قمنا أمامكم لأقرأ اللغة العربية. السلام عليكم يا أحباء.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
اليوم سنتعلم درسا مهما جدا من كلام النبي صلى الله عليه وسلم. هل أنتم مستعدون؟
Naam, nahnu musta'idun.
نعم، نحن مستعدون.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، فإن الفجور يهدي إلى النار. متفق عليه. هل يعرف أحدكم ماذا يعني ذلك؟
الكذب يعني أن كل شيء غير حقيقي، أليس كذلك؟
أحسنت يا عارف. الكذب هو قول شيء غير صحيح، لكن النبي صلى الله عليه وسلم يحذرنا هنا من الكذب، لأنهم لا يسبب ضررا واحدا فقط، بل يمكن أن يقودنا إلى أعمال أسوأ.
ماذا يعني الفجور يا معلمتي؟
سؤال جيد يا رحيلة. الفجور هو فعل أعمال سيئة مثل الغش أو الظلم أو ارتكاب الأخطاء الكبيرة عندما نكذب. يمكن أن يتعود على فعل مثل هذه الأمور سيئة.
إذن الكذب ليس مجرد خطأ صغير.
بالضبط يا سعادة. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: فإن الكذب يهدي إلى الفجور، أي أن الكذب قد يقود الشخص إلى المذير من أعمال سيئة. ثم يضيف النبي: وإن الفجور يهدي إلى النار، وهذا يعني أن من يستمر في ارتكاب الذنوب قد يعاقب في الآخرة.
فهمت. إذا كتبنا قد نفعل أشياء أسوأ بعد ذلك.
أحسنت يا رحيلة. الكذب هذا هو ما أريد سماعه. هذا هو الدرس الذي نريد أن نتعلمه اليوم. علينا أن نكون صادقين دائما، لأن الصدق هو طريق إلى الخير ورضا الله سبحانه وتعالى.
سأكون صادقة دائما بإذن الله.
وأنا أيضا.
هذا هو ما أريد سماعه. تذكروا يا أحباء، الله يحب الصادقين، والنبي صلى الله عليه وسلم علمنا أن الصدق يجعل حياتنا أفضل. وهذا السلام والعفو منكم.
سلام والعفو منكم.